Nataka tumzungumzie Musa Kamara na bao la kwanza ambalo ilikuwa ni la utangulizi kwa KMC. Mpigaji pale bila shaka tutamsifia kutokana na aina ya upigaji wake, lakini hata ukipitia maoni ya baadhi ya watu wanasema saa hii ukitaka kumuwin Kamara we piga mbali. Pengine ni kwamba tayari watu wameshamsoma madhaifu yake, ukipiga mbali unampata, au ni jambo la kawaida na kuona mambo ya namna hii yanatokea hata huko duniani katika mpira ya wenzetu pengine.
Goli likiwa linafungwa la mbali lazima pia uanalyze limefungwa pia katika mazingira gani. Nimeona watu wengi sana wanayataja hayo magoli yaliyofungwa. Goli la jana, ukiwa kama kocha utaanza, kwa nini Rashid Chambo A kaua mpira chini, B kaseti tena, C head up kanyanyua kichwa chake. Nani aliyekuwa na close down? No one. Mechi dhidi ya Al Masry, first touch na ule winga wao tumia mguu wa kushoto, wote wamesimama, hakuna naye close down, bang. Mechi dhidi ya Coast, achana na ile ulionyanyuliwa, ule ulionyanyuliwa magolikipa wote ukiwauliza, siamini kama kuna golikipa hajawahi kufunga goli namna hiyo. Goli ambayo alifunga nani yule anaitwa sijui, goli la pili lile. Mpira umepigwa square, first touch, kauseti, head up, nani anaye close down? No one. Kwa hiyo kila kitu lazima ukiwa na muktadha. Utafungwa yale magoli mtu akiustrike mpira vizuri. Na katika goli ambalo pekee mimi naweza nikasema Kamara angeweza kufanya better ni goli dhidi ya Al Masry. Magoli mengine yote no chance. Goli dhidi ya Coast, ule mpira umepigwa karibia na mwamba huko. Jana jinsi alivyopiga Chambo. Nafikiri goli lingine ambalo mimi naweza nikamkosoa Kamara ni dhidi ya Mashujaa. Goli aliyofunga nani? Kibaya. Katika near post na yuko pale pale. Kwa hiyo hata ukianalyze unaweza ukasema labda amefungwa magoli ya namna ile labda 20 au 10. Kumbe unaweza kukuta labda ni magoli mawili ambayo angeweza kufanya better. Lakini magoli mengine yote no chance. Yaani wapigaji ni kama wanajua wewe ni golikipa mzuri, kwa hiyo ili kufunga lazima tukufunge vizuri kweli kweli.
Tu.
Goli ambalo pengine watu pia walikuwa wanamlaumu ni goli dhidi ya Yanga, ile set piece Sefalo aliyopiga Chama. Lakini kwangu mimi sikutaka kwa sababu moja, auoni mwamba ulipo, kwa ni lazima asafiri mpaka mwisho. Kuna watu walikuwa wanasema pengine angeuacha ule mpira uende nje. Ni rahisi sana kukaa ukiwa na vidole vyako pale unaandika kwenye Instagram ama kwenye mic unasema angeuacha ule mpira uende utoke nje kwa sababu ulikuwa unatoka nje. Yeye hajui kama ule mpira ulikuwa unatoka nje. Uache ule mpira umekevu umeingia ndani afu aseme nilidhania unatoka nje. Hakuna rangi ambayo ataacha kuiona. Kwa hiyo yes, goalkeepers wanafanya mistakes. Na ndio maana nimesema dhidi ya Al Masry angeweza kufanya better kwenye magoli yote mawili tena. Kwa sababu tuongea magoli ya mbali, hata lile la pili waliofungwa Simba hata pia angeweza kufanya better zaidi ya pale. Dhidi ya Jafari Kibaya pia angeweza kufanya better. Ni goli ambalo kwa golikipa wa standard yake hatakiwi kufungwa. Kwa mimi ukiniambia weakness nione idadi kubwa ya magoli ambayo nasema come on. Yaani kuna mpira unapigwa afu unasema huu unatakiwa usave 10 out of 10. Lakini ukipigwa mpira ambao tuta debate ambao hata hapa tu sasa hivi Arnold kasema, wewe umesema kwamba lakini hata mpigaji, yani ukishaka lakini hata mpigaji maana yake ni subjective. Lakini goli likifungwa, ndio maana umeona pale nimekwambia dhidi ya Al Masry sijamsifia mpigaji. Sawa, mpigaji nitamsifia kwa sababu namba moja lazima ulenge lango. Afu mengine utajua mwenyewe. Kwa sijamsifia mpigaji, nimesema kabisa kwa Kamara lazima asave. Hiyo yani haitakiwi yani kujadiliana, yeye mwenyewe anajua ule mpira anatakiwa asave. Jafari Kibaya tutampongeza kwa sababu amelenga lango, lakini sipeleki asilimia zote kwake kwa sababu Kamara itakiwa afanye better.